Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu na video zetu, basi usisahau kusubscribe chaneli yetu ya ECO-AFRICANA TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu na elimu kuhusiana na matumizi ya vifaa vya kisasa vya kilimo na ufugaji. Unapoiona hapa mbele yetu ni mashine ya kilimo ambayo inatumika katika kufanyia palizi, kupalilia, kukatia majani makubwa shambani na kukata majani ya bustani majumbani. Hii mashine hapa tulikuwa tunamuonyesha namna ya kuifunga na kuitumia mteja wetu, lakini tukaona tusio wachoyo, pia wateja wetu wengine wangetamani kuona namna ya kuitumia, namna ya kuifunga na vitu vya muhimu vya kuzingatia katika matumizi ya hii mashine ya kupalilia. Katika palizi tunajua hiki kifaa kinasaidia sana na wateja wetu wamekipenda sana. Ni kizuri katika kutumia kupalilia. Unaweza ukapalilia eneo kubwa na ukatumia muda mfupi sana kuliko kutumia jembe la kawaida. Na hii hapa ni two stroke ambayo mafuta yake unachanganya na oil kidogo ndiyo unatumia. Inabebeka mgongoni, inatumika kubeba mgongoni, lakini inakuja na hizo hapo nanilia mikasi ya kukatia miti, unaweza kukatia majani nani tofauti tofauti. Hiyo ni gadi yake. Hii ya kukatia kwenye bustani, kama una bustani zako nyumbani kwako unakatia. Lakini hii hapa ya kuwekea mafuta, kupimia mafuta, manyibuku na kifaa cha kuwekea mafuta. Lakini hii hapa ni mikasi ya kukatia majani makubwa. Kama wewe shambani kwako unataka ukate mabua yale shambani, unataka ukate poli lile ulikatekate nyasi, manyasi marefu. Kwa kijijini sisi kule tulikuwa tunasemaga tunakata majani kwa kutumia mundu. Mundu. Kwa hiyo baada ya kutumia mundu unatumia basi zile panga unazifunga unaweka. Lakini hii gadi pia tunayoifunga hapa ni ya muhimu, inafanya wewe kuzuia vitu ambavyo labda umekata manyasi mengi au kitu ambacho kinataka kiguse kwenye mikasi pale au jiwe au nini, inakuwa ni rahisi. Pia inasaidia isiguse chini endapo labda ulikuwa umeweka chini, kwa hiyo gadi inakusaidia. Jembe letu ndo kama hili hapa, hili ndo jembe sasa linatumika kupalilia. Ni gumu na imara, lakini kichwa kilichofungwa hapo ndo kichwa kinatumika sasa kukatia majani, kukatia miti, kukatia vitu vinavyotokana na majani majani, asili ya majani majani. Kwa hiyo kichwa chake tukikitoa ndo tunakufungia jembe. Na mashine ikija tunakuja tunakupa na hivyo vitu vyote. Hivyo vyote tunakupa. Na kumbuka mashine hizi zipo za design mbili, kuna original na fake. Kwa hiyo kuwa makini sana katika ununuzi wa hizi mashine. Kuwa makini sana, maana unaweza kukuta kuna sehemu wanauza bei rahisi, lakini sasa katika hiyo bei rahisi ikakugharimu baadaye, ikawa sio original. Kwa hiyo tujitahidi Watanzania tununue vitu vyenye ubora na vizuri na vinadumu kwa muda mrefu. Maana China kuna vitu vingine vinakuwa vya bei rahisi ambavyo havidumu na pia vinapatikana pia vya bei kidogo nzuri, lakini vinakuwa vinadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa unapofunga jembe lazima ulifungue, kuna nati zake, na hizo nati huwa zinakuja na hiyo mashine unapewa ukinunua hiyo mashine. Lakini tunaomba sana, kama wewe ndo mara kwanza kuona chaneli yetu ya ECO-AFRICANA, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu kwa wakati. Pia bonya alama kengele ili uwe unapata taarifa za vipindi vyetu mara kwa mara. Kwa hiyo hapa utalipachika, baada ya kulegeza zile nati utapachika hilo jembe lako, kisha utafunga. Ukifunga jembe lako, hakikisha jembe lako nati zimekaza vizuri, maana usipokaza vizuri linaweza likatoka. Lakini jembe letu hakikisha meno yako yameangalia kuelekea mbele, kwa sababu jembe linazunguka kuelekea mbele. Kwa hiyo meno yanatakiwa yaangalie mbele.
Kosea kuweka meno, kuangalia meno yalivyogeuka inakuwa ni changamoto pia katika upaliliaji wako. Na pia hakikisha chuma kile cha katikati kimeunganishwa vizuri, ndipo unafunga jembe lako. Kwa utafunga jembe lako, ukimaliza kufunga jembe lako utatumia katika kupalilia. Pia tutaonyesha the way itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo lakini pia ukiweka mgongoni inakuwa ipo safe, haikuumizi, na pia haina kilo nyingi kusema kwamba itakupatia uzito mkubwa sana. Hapana, haina uzito mkubwa sana. Sasa katika section ambayo ndio ya muhimu sana ndio hapa katika uwekaji wa mafuta. Tulisema kwamba mafuta unatakiwa uweke mafuta ya petroli, lakini pia oili inatakiwa oili nyepesi, oili kuanzia namba 40 mpaka namba 50. Ukikosa namba 44, 40, weka namba 50. Unachanganya. Baada ya kuichanganya, hii ni ndani yetu ya two stroke. Hapa ndio kipengele ambacho watu wengi wakinunua mashine ndipo wanaharibu. Ni kama mafuta usipochanganya vizuri kutokana na vipimo ambavyo tutavyokupa, lazima injini itaanza kutoa moshi kwa muda mfupi. Na ukiweka mafuta kuna vitu vya kuzingatia. Vitu cha kwanza ni kwamba kupump mafuta yako. Pump mafuta yako yaingie kwenye mashine. Lakini ukiangalia hii kerosene inachukua lita 3. Ukiweka lita 3 ndio inajaa kwenye hiyo tanki hapo chini. Kwa hiyo tushaweka mafuta yetu, tumefunga funga vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwanza umefunga vizuri. Kwa hiyo baada hapo utapampu mafuta yako ya kuelekea juu. Hakikisha mafuta umeyapampu vizuri, kuyavuta kwenda juu ili yaingie kwenye injini ndio ianze kuiwasha. Kabla hujawasha mashine yako hakikisha una pump. Pump, kwa nini tuna pump mafuta? Tuna pump mafuta ili hewa itoke kwenye system ya mafuta na mafuta yapande kwenye injini. Yakipanda kwenye injini ndipo hapo utawasha injini yako. Kwa hapa tunaendelea kutoa ile hewa kama tunavyoona hapo, na mafuta yanaendelea kupanda kuelekea kwenye injini yake, ndipo tuliwashe. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia sana sana ni hapo kuwasha, kupandisha choki pamoja na kuchanganya mafuta. Hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuzingatia ukiwa una hii mashine. Endapo katumia oil isiyo sahihi, basi injini yako itakuwa inatoa moshi, hata kama itakuwa ni mpya lakini itatoa moshi. Kwa hiyo hapa tunaiwasha mashine yetu. Kwa baada ya muda mfupi itawaka na tutaonyesha the way itavyokuwa inafanya kazi. Kama unahitaji mashine kama hizi za kupalilia na kukatia majani kama tunavyoona hapo, kuna hiyo kupalilia, kuna hiyo nyingine kukatia majani. Zinapatikana kwetu EcoAfricana kwa gharama nafuu sana kwa wateja wa mikoani, mikoa yote Tanzania tunatuma. Sisi tunapatikana Tegeta, Nyuki, Dar es Salaam. Mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa. Kama wewe ni mteja uko mkoani, tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa. Kama umependa video zetu, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata vipindi vizuri zaidi kutoka EcoAfricana. Asanteni sana.